Kaka Mtambo Luangwa.
Ah! Mwenyekiti, nimekuta.
Umenikuta.
Nimekuta. Ay, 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 serikali.
Zimekutana.
Serikali.
Zimekutana.
Mjumbe mdogo mdogo ninayekidhi mahitaji ya tumbo langu wewe.
Eh?
Sijakusahau.
Sijakusikia, sijakusikia.
Mjumbe mdogo mdogo ninayekidhi mahitaji ya tumbo langu wewe.
Eh.
Bwana umenichanganya ulivyo hivyo, umenikumbusha mbali.
Ah, bwana tafadhali bwana.
Ah, kipindi na winda. Sema sasa niko na shida moja hapa.
Ewa, sema.
Kwa kulinga. Niko na shida kama na 40,000, 50 hivi au 60 au kama 80 ikiwezekana mjumbe.
Sema. Usijali.
Kabisa.
Serikali.
Imekutana.
Serikali.
Imekutana.
Eh, wewe
Mwenyekiti, mwenyekiti, apingwi, apingwi, mwenyekiti.
Ataka nipinga nani?
Hakuna, hakuna.
Eh?
Sasa mchongo ujue mzima upo kwa mama Kesi.
Eh?
Kama kawaida. Kwa mama Kesi.
Kwa nani? Ewa.
Kwa hiyo uhakika.
Unaelewa? Wewe kumbe unaelewa. Afu wewe mjanja wewe.
Uhakika. Uhakika.
Uhakika upo.
Na mimi pia nitegemee.
Tegemea kabisa.
Nitegemee.
Tegemea.
Serikali basi.
Zimekutana. Serikali.
Zimekutana.
Serikali.
Mjumbe mdogo mdogo na hizi mahitaji ya tumbo langu wewe.
Ewa, ewa.
Basi sasa ngoja, kuna mchongo mimi hapa naufuatilia hivi. By the way nikirudi tunakutana wapi?
Ndio.
Kwa mama Kesi.
Kwa mama Kesi.
Serikali!
Zimekutana.
Serikali!
Zimekutana.
Ah, imeisha. Mjumbe mdogo mdogo ninaikizi mahitaji ya tumbo langu. Si ndio mimi hapa?
Sawa sawa. Ewa.
Basi ngoja niende hivi kwanza.
Wewe
Ngoja niende hivi kwanza mwenyekiti.
usijali.
Ah.
Kwa mama Kesi.
Ah.
Wewe.
Zimekutana. Zimekutana.
I see.
Ayulet Nilupozi hapa Juma Mpogo. Kacha siri yetu. Hii kacha jadi yetu. Njoeni kwetu. Mje kucheza kacha kwetu. Kwetu. Meseji ulionitumia nimeiona. Meseji ulionitumia nimeiona. Unahitaji kuja mjini kaka. Huku mjini wala kuna la. Huku mjini wala kuna la. Matatizo kila kukicha. Malage mjuu sasa kama nyama. Sukari nayo imepanda. Kodi za nyumba kila kukicha. Umeme kwa kuchangisha. Ajira nyingi zimetoka. Wanaokota makopo kaka, sije kaka.
Nasema usije mjini.
Ajira mjini nyingi zimetoka. Wanaokota makopo kaka. Unaweza ukaja kuwa chokola. Ruangwa si wakatucheka, usije kaka.
Muda wote dada tunakuja, tunakuja hawafiki. Mpaka nishachoka yani.
Habari Angel.
Siitwi Angel, naitwa Kipenseli. Kwa hiyo sema Kipenseli habari.
Habari Kipenseli.
Salama.
Unajua Kipenseli, nimekuwa nikipita hapa mara nyingi na kukuta huko na wenzako. Lakini leo nafurahi nimekuona ukiwa peke yako.
Oh, ulikuwa unasemaje?
Kipenseli, kuna namna ambayo unaishi haimpendezi Mungu, lakini pia hainifurahishi mimi. Yaani nataka kubadilisha mwenendo wako. Neno langu limekufurahisha?
Aliyanifurahisha bali limenichukiza. We ni nani? Nauliza tena. Wewe ni nani mpaka ubadilishe mwenendo wangu wa maisha?
Naitwa Pastor Joshua.
Subiri. Unataka kubadilisha mfumo wangu? Unataka nibadilishe mwenendo? Na huo mwenendo unaotaka ni mwenendo wa design gani? Unataka mwenendo niwe paka, niwe mbwa, wa mbuzi, wa ng'ombe? Mwenendo upi unaotaka wewe?
Yaani nachomaanisha ni uyaache maisha ambayo unaishi. Kipenseli, namna ambayo unaishi kwenye hayo maisha sivyo ambavyo Mungu anataka. Ni heri ukabadilisha mwenendo wako.
Umesema unaitwa Pastor nani vile?
Naitwa Pastor Joshua.
Oh, Pastor Joshua.
Yes, Pastor Joshua.
Kumbe ndo nyie vijana ambao ni wauni wauni tu hapa mtaani nyie, si ndo nyie? Hivi nikikuangalia juu mpaka chini, huwezi kuwa pastor wewe. Yaani wewe ni muuni kama wauni wengine. Tena nisikilize bro. Mnajifanya mmepita mmeshikilia Biblia. Baba katika spidi nini na nini? Sikia wewe bro. Hujui maisha yangu? Haya ni maisha yangu mimi. Na mfumo leo nikuta nao ndo mfumo wa kwangu mimi. Kama leo katika mifumo ya kushika Biblia, basi ni maisha yako. Basi usiingilie maisha yangu. Huwezi jua nimekaa hapa nawaza nini? Huwezi jua nimekaa hapa nafikiria kitu cha design gani. Na mfumo wangu nitabaki kuwa na mfumo wangu. Nadhani umenielewa. Tena we kaka, naomba tu uende. Yaani naomba tu kiustaarabu, naomba tu uende.
Sawa.
Yaani mtaa sijui umekuwaje? Mara wanye kibarazani, mara sijui kaja mjumbe, mara sijui kaja mwenyekiti, mara sijui kaja polisi. Yaani huu mtaa nimeuchoka. Yaani hapa yaani kikijue kufa kabisa. Yaani kife ndio. Mpo wapi? Nakuja huko huko. Nini bwana nimesema nakuja huko huko? Ah.
Oh, oh, usije mjini kaka, usije Dar es Salaam.
Okay, Lupozi.
Oh, oh, usije mjini kaka. Oh, oh, usije Dar es Salaam.
Okay, Lupozi.
Umaarufu nilionao mpaka leo bado napanga, makabachori ndo wako juu.
Pole sana ndugu.
Asante ndugu mwenyekiti.
Naona uko mbali sana kimawazo. Yatakwisha ndugu.
Ni kweli mwenyekiti atakwisha. Lakini naiona hii dunia yote imenielemea katika mgongo wangu. Yaani unavyoniona hapa mwenyekiti, nimetoka hapo kazini. Nimefukuzwa kazi.
Pole sana. Ila usijali, yatakwisha. Yatakwisha tu. Wala usijali.
Kiti. Yataishaje? Hata huyo mke wangu wa ndoa ananipa mimi matatizo, ananiweka katika wakati mgumu mwenyekiti. Yaani nafikiria ni bora hata nimwache tu yule mwanamke.
Mimi mwenyekiti napitia wakati mgumu, afu hakuna hata mtu ndugu yangu yoyote anaweza kunisaidia. Huyu mwanamke ndo kanifanya mimi nimeingia kwenye tatizo la kufukuzwa kazi.
Kumwacha sio suluhisho. Kumwacha sio dawa. Kai kujua. Hapo ni kutafuta source tu. Ni jinsi gani ambapo unaweza kumfanya yule mwanamke akarudi akakaa sawa. Huwezi jua, inawezekana kaa kuna vitu ambavyo vinamsumbua.
Mwenyekiti,
Huwezi jua.
nisikilize ndugu mwenyekiti. Mwenyekiti atakushaje? Kwa sababu ikifikia tu wakati wa kodi yule mwanamke ananikimbia, ananiacha mimi peke yangu. Hela anatafuta mimi peke yangu. Sasa matatizo yake kila siku mwenyekiti, mimi nimeoa au mimi ndo nimeolewa? Na kwa nini kila siku mimi tu? Haya matatizo hayaishi. Mwanzoni mimi mwenyekiti nilikuwa na maisha mazuri tu.
Ndio.
Lakini toka Mungu amenipa hii zuruba la Ayubu, basi naona mwanamke kawa yani kinyonga sio kinyonga, wakati mwingine wa blue, wakati mwingine mwekundu. Yani
Usifikirie sana na usiumize kichwa sana.
sasa kati ya mimi na yule mwanamke nani kamuoa mwenzie?
Bwana hapo bwana. Hapo kamuoa mwanamke ndo kamuoa mwanaume.
Sasa kama kamuoa,
Na kudanganya nasema na joking tu. Yangu. Ila hawa wanawake zetu bwana, kuna wanawake wengine hawajuagi mtu kapata kakosa. Kwa hiyo yeye anapita kwenye kupata, kwenye kukosa yeye
sasa mimi sitaki kuwa vuguvugu wala kuwa baridi. Mimi kama kalia mswabwari, na mimi leo nasema it over.
Mimi sioni kama kuna hoja.
Nitaumia mimi mwenyekiti kila siku.
Ila sasa sikiza nikwambie, ni kwamba wewe inatakiwa ufanye juu chini, yule mke wako akae sawa, na ikibidi naweza nikahata nikamuita mimi tukae tukaongea.
Mwenyekiti.
Na mimi naomba nisikilize. Mimi hapa nitafanya juu chini nikutane naye.
Haiwezekani. Sasa mimi nakwambiaje mwenyekiti, huu mguu unaong'oa. Naenda kumpa talaka. It over. Mimi na yeye over. Haiwezekani kabisa.
Wewe mambo gani tena hayo?
Huu jinga.
Lupozi mimi nimepigika, umaarufu nilio nao mpaka leo minapanga. Areshie yuko juu, Nguramba minataabika.
Twende sasa.
Usije kaka, nisubiri Lwangwa, narudi kaka, nisubiri Lwangwa, narudi kaka.
Kaka Ruangwa.
Mama mchungaji.
Rafiki yangu,
Sema ndio tulikuwa tushakaribiana tu.
hatujaonana muda.
Mda pilika pilika za mjini mama mchungaji, si unajua mishemishe hapa mjini zinakuwa zinabana sometime moja, ndio maana tunakuwa tukutani. Na kuwa busy kidogo na mambo madogo madogo, si unajua mjumbe mdogo mdogo ninaikizi mahitaji ya tumbo langu.
Unaendeleaje lakini?
Salama. Salama kuhusu kuendelea uzima hupo wa milele, tunazidi kunenepa na matatizo yetu, sijui wewe.
Si tuko salama kabisa, Mungu anasaidia.
Ni swala la kumshukuru Mungu. Basi mimi kuna sehemu hivi naelekea mama mchungaji, tunaweza tukaonana ninapoenda hivi kurudi, naweza nikapitia pale kwako.
Kitenesi, sogea tuzungumze.
Tena. Kumekucha.
Sogea tuzungumze. Si unajua tunaonana muda mrefu.
Wewe uogopi? Haya bwana, niambie nakusikiliza mama mchungaji.
Rafiki yangu,
Ndio mimi hapa.
unajua Mungu kanituma ninene neno juu yako.
Kwangu mimi.
Ndiyo, ni wewe.
Kakutuma nini?
Kitenesi, hivi unajua wewe una kitu cha Mungu ndani yako?
Ndio mimi hapa. Mimi? Wewe mama mchungaji, kila tukikutana mimi na kitu cha Mungu ndani. Na kitu gani cha Mungu? Kitu gani hapa? Sema na kitu gani cha Mungu hapa ndani yangu? Na kitu gani hapa? Maana mada zako kila tukikutana, wewe una kitu cha Mungu, una kitu kipi? Sijai kuonana naye, sijai kufanya biashara yoyote naye. Anakutumaga wewe kwangu mimi nini?
Kitenesi, wewe ni mtu mzuri sana.
Ndio mimi hapa.
Tena unaweza kuliongoza neno la Mungu mbele ya umati wa watu, mbele ya mataifa. Yaani wewe ni baba wa mataifa, kama jinsi Ibrahim alivyopewa wewe nabii hilo jina kwamba Ibrahim ni baba wa mataifa. Kwa hiyo na wewe unafaa kuwa baba wa mataifa.
Mimi huyo.
Ndiyo, ni wewe. Ndiyo.
Mimi nikaya baba mataifa. Mimi. We, na Nyerere.
Ni kweli yeye alikuwa anaitwa baba wa mataifa, lakini alikomboa tu nchi.
Ila yupo baba wa mataifa ambaye anataka kukomboa hata nafsi yako. Tena anaikomboa, sio anaweza. Anaikomboa kwa dakika 0 tu.
Sema sasa mwenyekiti, eti paka nakuita tena mwenyekiti, maana kwa uchanchanganya hapo. Kunichanganyia mambo ya Mungu tena, alafu wewe kile tukikutana mambo yako ndio haya haya ya Mungu. Yaani sijana kutuma nini kwangu. Na sijawahi kumuibia, sijawahi kukutana naye, sijawahi kuonana naye, wala hatujawahi kufanya chochote mimi naye wala biashara yoyote. Ila sasa subiri nikwambie kitu. Sawa?
Wewe tena.
Na mishemishe kidogo ila naenda hivi nikirudi naweza nikapitia kwako tukaja kuongea vizuri. Maana hapa naona kama nachanganyikiwa ninapokuwa sina hela na wewe ukiniingizia mambo ya Mungu tena na Mungu naye ananidai, sijui umesema sijui Mungu sijui kakutuma, afu sina hela. Sasa inakuwa unanichanganya mama mchungaji. Ngoja niende hivi nikirudi tutaongea, tutazungumza hayo mambo. Sawa? Maana kuna mchongo na uwai, maanake unaona kule kwa mama Kesi na kazi na iwai kwa mama Kesi.
Mbona una haraka sana? Okay, una kazi.
Kuna kazi na iwai. Kwa hiyo tutaonana au nitakuja kwako.
Basi sawa, Mungu akutangulie.
Nawe pia mtumishi, nawe pia akutangulie.
Aya, tutaonana tena.
Kaka.
Usije kaka, oh kaka.
Okay, Lupozi. Okay, Pilot Juma Nkulamba. Sikia hii.
Are you ready? Oh, usije mjini kaka. Oh, oh, usije Dar es Salaam. Umaarufu nilio nao mpaka leo hii napanga. Makaba chori ndo wako juu, wazalendo si tumepigika. Oh, respect, respect. Wazee wa G babu D, sikia hii.
Afadhali mama hata nimekuona. Maana nimetoka nyumbani kule kumwangalia rafiki yangu sijamkuta.
Alafu wewe mtoto, wewe unataka mimi yani niongee mara ngapi? Si nilishakukataza kucheza na mtoto wangu? Eh? Si nilishakukataza wewe? Kwa nini hausikii? Unataka mimi niongee na nini? Eh? Hii ni mitoto mingine bwana. Tena hii ni mara ya mwisho. Nikija tena kukukuta hiyo miguu yako nitaifanya supu, nitaipikia chapati. Hem, toka hapa. Mtoto mtoto. Mtoto mwingine basi ipoje?
Masot, Masot. Oh, oh, oh. Twende, oh, oh, oh. Twende nyuma. Oh, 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 oh. Twende. Oh, oh, oh.
Samani, habari?
Salama.
Ninaitwa Pastor Joshua.
Naitwa Venanc Njau.
Okay, Venanc. Nimefurahi kukuona.
Na mimi nimefurahi kukuona, maana nimeamini kweli Mwenyezi Mungu kaniitikia, maana kama inavyosema kwenye Biblia Yeremia 33 mstari wa 3, niite nami nitakuitikia. Na kweli Mungu leo kaniitikia, maana nimefurahi kwanza kukutana na pasta.
Amina.
Sasa umesema pasta nani vile?
Naitwa Pastor Joshua. Venanc, you are servant of God. Wewe ni mtumishi wa Mungu.
Mimi pasta?
Ndio.
Mtu umenichanganya kidogo mtumishi.
Namaanisha wewe ni mtumishi wa Mungu. You are servant of God. Yaani ninapokuangalia kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako.
Pasta, hebu nifafanulie maana kama umeniacha kidogo.
Sawa. Ninachomaanisha imeandikwa, wenye nguvu, majasiri ndio watakaomiliki nchi. Venanc, Mungu ana mpango na wewe.
Kwa mtumishi mimi na katika majasiri mtumishi na mimi nimo.
You are hero. Wewe ni jasiri. Kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako.
Ninaweza kuomba kwa ajili yako?
Sawa, inawezekana.
Naomba mkono wako. Inamisha kichwa chako. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru na kusema asante Bwana Mungu mwenye nguvu kwa ajili ya mtumishi wako e Bwana. Maana Bwana ulisema niite nami nitakuitikia na nitakuonyesha mambo makubwa na magumu nisiyoyajua. Na mtumishi wako Bwana Mungu amani amekuita Bwana, nao umeitika e Bwana. Nami kama mtumishi wako Mungu mtakatifu ninakusihi Bwana Mungu amani, ukambariki ukamzidishe katika jina la Yesu. Rapo shana rabo koria na ramaseke teremanda rabo shana ramakuria na ramaseka. Baba, ukambariki kwa jina la Yesu, ukamwongeze na kustawi kwa jina la Yesu. Nenda ukabarikiwe kwa jina la Yesu, nenda ukastawi kwa jina la Yesu, nenda ukaendelee kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, nimeshukuru, amina.